Kuendelea kutekeleza mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania, mradi ule unaoitwa EACOP, shughuli za utafutaji mafuta na gesi asilia katika vitalu vya kimkakati, usambazaji wa gesi asilia viwandani, majumbani na nchi jirani, kuimarisha matumizi ya gesi asilia iliyoshindiliwa katika magari pamoja na kunadi vitalu vilivyo wazi katika maeneo ya nchi kavu na bahari ili viweze kuendelezwa. Aidha, wizara ilitekeleza pia kwa nguvu katika kuhakikisha kuwa nchi yetu inaendelea kuwa na uhakika wa upatikanaji wa bidhaa ya mafuta na petroli kutokana na umuhimu wake katika ukuaji wa shughuli za kiuchumi, kijamii pamoja na kuimarisha ufanisi wa shughuli ya bidhaa hizo. Mheshimiwa Spika, sehemu B ya hotuba yangu ukurasa wa 8 hadi wa 119 inaeleza kwa kina utekelezaji wa majukumu ya wizara mwaka wa fedha 2023/24 pamoja na mafanikio yaliyopatikana ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme pamoja na shughuli za utafutaji na uendelezaji, usambazaji na matumizi ya mafuta na gesi. Bajeti ya matumizi ya wizara na mtiririko wa fedha kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2023/24 Wizara ya Nishati iliidhinishiwa kiasi cha jumla ya shilingi trilioni 3 bilioni 48 632 519 elfu, ambapo shilingi trilioni 2 bilioni 609 156 128 elfu ziliidhinishwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 87 milioni 929 698 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Machi 2024 wizara ilipokea jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 813 na milioni 26 147 elfu ambazo zilikuwa zimekwisha kupokelewa, ambapo shilingi bilioni 27 milioni 79 na 26,716 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1 bilioni 787 947 120,840 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, naomba nieleze kidogo sekta ndogo ya umeme na nishati jadidifu. Uzalishaji wa umeme. Mheshimiwa Spika, kutokana na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya uzalishaji, mafanikio yafuatayo yalipatikana katika mwaka wa fedha 2023 na 24. Kwanza, uwezo wa mitambo ya kufua umeme iliyounganishwa kwenye mfumo wa gridi ya taifa umeongezeka na kufika megawati 2138 Machi 2024 kutoka megawati 1872.1 zilizokuwa zinazalishwa mwaka 2022-23, hili likiwa ni ongezeko la asilimia 14.2. Pili, kuanza uzalishaji wa umeme kupitia mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji wa Julius Nyerere wenye uwezo wa kuzalisha megawati 2115, ambapo tayari uzalishaji umeanza na megawati 235 kupitia mtambo namba 9 tayari umekamilika. Aidha, matarajio ni kuwa mradi huu utakamilika Disemba 2024, ambapo mitambo yote minane yenye uwezo wa kuzalisha megawati 235 kila mmoja itakuwa tayari kuzalisha umeme. Tatu, kukamilika kwa ujenzi wa mitambo ya kufua umeme ya Kinyerezi 1 extension ya megawati 185, ambapo kwa sasa mitambo yote minne inafua umeme kiasi cha megawati 40 kila mmoja, na hivyo kuwezesha uzalishaji wa umeme kuingizwa kwenye gridi ya taifa. Nne, kukamilika mradi wa uzalishaji umeme wa kutumia maji wa Rusumo wa megawati 80 uliojengwa kwa ushirikiano wa nchi tatu za Tanzania, Burundi na Rwanda kwa mgawanyo sawa wa umeme wa kila nchi, ambako kukamilika kwa mradi huu kumeiwezesha nchi yetu kupata megawati 27 kutoka kwenye mradi huo. Ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme wa jua mkoani Shinyanga wa megawati 150 unaendelea na matarajio ni kuwa mradi huo utaweza kuzalisha ufikapo Januari 2025. Mheshimiwa Spika, serikali pia iliendelea na utekelezaji wa miradi mingine ya uzalishaji umeme ikiwa ni pamoja na mradi wa Malagarasi megawati 49.5, mradi wa Ruhiji megawati 358, Mrumakali megawati 222, Kakono megawati 87.8, mradi wa Kikonge megawati 321, ambapo hatua zilizofikiwa katika utekelezaji wake ni kama ilivyofafanuliwa kwenye hotuba yangu. Usafirishaji wa umeme. Mheshimiwa Spika, umeme ukishazalishwa hauna budi kusafirishwa na kusambazwa ili uweze kuwafikia watumiaji. Hivyo ni muhimu kuchukua hatua madhubuti za kukamilisha miundombinu mbalimbali ya usafirishaji na usambazaji wa umeme. Kutokana na hatua hizo zilizochukuliwa katika mwaka wa fedha 2023/24 za kuimarisha miundombinu hii, yafuatayo ni mafanikio yaliyopatikana. La kwanza, miundombinu ya kusafirisha umeme imeongezeka Na kufikia jumla ya kilomita 7745.4 ikiwa ni ongezeko la asilimia 21.7 ikilinganishwa na kilomita 6363.3 za mwaka 2022/23. Pili, kuanza kutumika kwa njia ya kusafirisha umeme wa kilovoti 400 kutoka Julius Nyerere hadi Chalinze pamoja na kituo kipya cha kupoza umeme cha Chalinze cha kilovoti 400, 210 na 132 kinachotumika kupoza na kusafirisha umeme unaotoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Tatu, kukamilika kwa asilimia 99 kwa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 kutoka Morogoro hadi Dodoma kwa ajili ya uendeshaji wa treni SGR. Nne, kukamilika kwa asilimia 99.4 kwa mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Singida, Arusha na Manga. Aidha, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Arusha hadi Namanga yenye urefu wa kilomita 114.3 umefikia asilimia 97.5 na kituo cha kupoza umeme cha Lemuguru kimekamilika kwa asilimia 100 na kuwashwa. Tano, miundombinu ya kusambaza umeme imeongezeka na kufikia kilomita 176,750.9 ikiwa ni ongezeko la asilimia 4.9 ikilinganishwa na kilomita 168,548.5 ya mwezi Mei 2023. Sita, jumla ya wateja milioni 4,784,297 wameunganishwa na umeme hadi kufikia Machi 2024 ikiwa ni ongezeko la asilimia 9.4 ikilinganishwa na wateja milioni 4,319,258 waliokuwa wameunganishwa na umeme Juni 2023. Mheshimiwa Spika, miradi mingine ya kusafirisha umeme iliyoendelea kutekelezwa ni pamoja na mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 kutoka Rusumo hadi Nyakanazi, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Iringa hadi Sumbawanga kupitia Mbeya na Tunduma, yani TAZA, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Nyakanazi hadi Kigoma, na mradi wa kuimarisha grid ya taifa, yani National Grid Stabilization Project Grid Imara, ambao na wenyewe umeendelea kutekelezwa. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha utoaji wa huduma ya umeme kwa wananchi kwa kuchukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupanua kituo cha huduma kwa wateja, yani call center, kwa kuongeza vifaa na vya kupokea simu kutoka wakala 63 hadi 100 na kuanzisha mfumo unaomwezesha mteja kupata huduma ya haraka zaidi bila kupiga simu kwa njia ya ujumbe wa simu unaoitwa chatbot, na kuanzisha mfumo utakaowezesha wateja kupata taarifa maalum ya hali ya upatikanaji wa umeme kwa haraka kwa njia ya ujumbe wa simu ambayo ipo katika hatua mbalimbali za ukamilishwaji.